Na mimi si kichaa wa kuamini kwamba huyu mama na CCM yake na watu wake anaweza kukubali tuanze upya. Kwa hatuwezi kuanza upya kwa sababu hawa sio watu wa aina ya kujirekebisha.
Wakati mikakati inaendelea kupangwa jinsi ya kuenda kuandaa maridhiano, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kupatiana ujumbe mkali kutoka gerezani. Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kumstua Mama Samia Suluhu, na Mama Samia Suluhu sasa hivi haelewi atakifanya nini ili angalau hali ya joto ambayo inazidi kupanda nchini Tanzania siku baada ya nyingine iweze kushuka. Kuna ujumbe hapa nataka tuanze nao ambao Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuandika kwa kijikaratasi kidogo, lakini ujumbe mzito ambao ametuma kuja kwa Watanzania wote. Ameandika akasema, hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Halafu akasema namba 2, hakuna amani bila haki. Nimewambia ni ujumbe mfupi sana, lakini ujumbe ambao umemwacha Mama Samia Suluhu Hassan akiwa katika njia panda. Maana hapo awali kumetokea pia tetesi kuwa huyu Lazarus ambaye amechaguliwa, ameteuliwa ili afike nchini Tanzania ili atafute umoja, ili aweze kuwapatanisha Tundu Lissu na serikali. Lakini kuna mahali watu wanafanya makosa, maana ile maridhiano ambayo inafaa kufanyika sio kati ya Tundu Lissu ama upinzani pamoja na serikali. Hapo ndio watu wanasahau. Hapo ndio Mama Samia Suluhu Hassan amesahau. Maridhiano ambayo yanafaa kutafutwa na maridhiano ya kudumu ni kati ya wananchi na serikali. How I wish Mama Samia Suluhu angeweza kuelewa hivyo, na akielewa hivyo anaweza akafanya kitu ambacho kikamridhisha kila mtu. Maana Mheshimiwa Tundu Lissu yeye amesema hakuna amani bila haki. Na ndio niliwaambia, wacha kudanganywa kuwa amani ipo. Wacha kudanganywa ati amani ipo, kwa sababu wameonekana maofisa wa polisi wao wakiongea hadharani vile waliweza kufanya na kazi yao. Hata kuna clip hapa, hebu msikilize kwanza.
Na tumeapa kuilinda hii sheria na kumlinda Mheshimiwa Rais na maelekezo yake.
Hivyo ndivyo amesema, na wanakonfesi kutoka kwa midomo yao. Kazi yao kama jeshi la polisi ni kulinda Mama Samia Suluhu Hassan na pia kulinda hiyo katiba ambayo ndio wananchi wanasukuma iweze kubadilishwa. Sasa jeshi la polisi linailinda hiyo katiba vile ilivyo, isibadilishwe, isifanyiwe marekebisho, na pia wamulinde Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo ni mengi ambayo yameweza kutokea, na kuna a relationship ambayo imeonekana kuexist kati ya Mama Suluhu Hassan pamoja na huyu Lazarus Chakwera ambaye ameteuliwa na katibu wa Umoja wa Nations ili akuja kutafuta maridhiano nchini Tanzania. Lakini ninaona itakuwa ni vigumu kwa sababu hawa watu nimekwisha kusema wako na concept mbaya. Kuna kitu ambacho kiko kibaya ndani yao, na ndio maana hiyo video ya kwanza nimekuambia hapo, kama upinzani inaweza ikakubali ifanye maridhiano kati ya upinzani na serikali, mwananchi ataumia, mtaumia, na huo ndio ukweli, mtaumia. Lakini upinzani ikikataa, vile Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kutuma ujumbe wake, amesema maridhiano yatafutwe kati ya wananchi na serikali.
Amani ipatikane wakati haki imefanyika. Hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Lazima kuwe kuna uwajibikaji, lazima kuwe kuna haki. Kura zimepigwa zenyewe hasieleweki zilipigika vipi, lakini viongozi wakapatikana. Ndio sasa inaulizwa ilikuwa vipi? Kama kuna amani ambayo itaenda kupatikana, ni uwajibikaji uweze kupatikana na haki iweze kuwa ndio sehemu kubwa ya kila mwananchi. Hapo sasa maridhiano yanaweza yakatafutwa. Lakini kama ni kutafuta maridhiano from nowhere, ama maridhiano kati ya upinzani na serikali, ikipatikana njia hiyo, mimi nilishawaambia na bado ninawaambia, wananchi wataumia. Kodi zitatozwa zaidi ili pesa ipatikane, in case upinzani imeingia kwa serikali ipate pesa ya kulipwa, maana watachengewa nafasi ndani ya serikali, waingie ndani ili waelewane. Wakielewana hivyo, itakuwa upinzani imewabetray wananchi. Lakini hilo sidhani kabisa kama litatendeka, kama litafanyika. Siamini hivyo na sitaki kuamini, maana kiongozi wa upinzani mwenyewe ni Tundu Lissu na ameonekana akikataa madai ya kutafuta maridhiano, amekataa. Sasa ndo nakwambia Mama Samia bado yuko hatarini, bado yuko katika hali ya uoga ambao haelewi atakifanya nini, maana amani haiko. Niliwaambia amani ikipotea katika nchi, ndio nchi inakaa katika hali ya hatihati. Mulisikia kutoka Amerika, waliambiwa Tanzania sio nchi ya amani, ndio watalii wakaamua kutotembea katika taifa la Tanzania kwa sababu washaambiwa hakuna amani. Sasa hivi waweza kusikia hakuna utalii, hakuna sijui wageni, kazi zimeenda chini, uchumi imekuwa mbaya. Na hayo ndio mambo ambayo yanamkodolea Mama Samia Suluhu Hassan macho hivi. But anyway, kutoka kwangu mimi, ninachoendelea kuwaombea Watanzania ni amani ya kipekee iweze kudumu miongoni mwenu. Serikali iweze kuona na kutambua uwepo wenu wananchi na iweze kuwapa haki, na ndio amani ipatikane na ili nchi iweze kuendelea vizuri. Mbarikiwe wananchi wenzangu, mimi naendelea kulilia haki la taifa la wananchi wa Tanzania waweze kuipata. Mbarikiwe, tukutane kwa video nyingine.